Watumiaji wa lugha nyingine za Kiswahili katika nchi wanazozunguka wameanza kusema Watanzania ni wazungumzaji wa Kiswahili, lakini sio mahiri tena wa Kiswahili fasaha na sanifu. Kwa tuache kubananga Kiswahili, tuache kufubaza Kiswahili, tuache kudumaza Kiswahili. Na wabanangaji wakubwa wa Kiswahili ni watangazaji wasio kuwa makini katika matumizi ya lugha kwa mbwembwe na harara ambazo zinaishia kufubaza na kudumaza na kubananga Kiswahili. Kwa vile redio ni chombo kinachomilikiwa na watu wengi duniani, na mimi pia niungane na kauli mbiu iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na vipindi vya redio vinavyotoa taarifa za mara kwa mara kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa niseme climate change ni mabadiliko ya tabia nchi, sio mabadiliko ya hewa. Hewa sisi hapa ni weather, na najua wengi wanatumia mabadiliko ya hewa kwa sababu ya Kiswahili kinachotumika katika baadhi ya nchi zinazotuzunguka. Kwa sisi hewa ni weather.
Katika zoezi la utafiti kuhusu sekta ya utangazaji linaloendelea, mshauri mwelekezi alibainisha pia kuna mapungufu makubwa kutoka kwenye vituo vingi vya utangazaji vya kutohifadhi hizi takwimu, na ndio maana tunachukua hii advantage ya kuwa na TEHAMA kuweza kurahisisha ukusanyaji wa takwimu hizi. Vituo vingi vimeshindwa kuainisha mapato pia na matumizi, hususan yatokanayo na matangazo ya biashara na ufadhili wa vipindi. Hili sio jambo jema na halileti tija katika kushughulikia hizi changamoto ambazo tunazo. Sababu ili tupate majawabu halisi lazima tuwe tuna uhalisia wa takwimu na data ambazo tunazo. Kwa hiyo natoa rai kwa vituo vyote vya utangazaji kuweka utaratibu wa kuhifadhi takwimu zote, lakini pia kutoa ushirikiano unaotajwa kama nilivyosema hapo awali.